Mambo vipi? Karibu sana Makorokocho TV ambapo tunakudropshia ma updates yote yanayotokea ndani na nje ya Tanzania. Na leo niko na exclusive ya msanii pia ni producer huyu. Stick hapo hapo upate kujua ni nani. Mambo vipi?
Poa poa.
We ni producer nani? Umefanya kazi ngapi?
Ya, kwa jina naitwa Bonga, wengi wananifahamu kwa jina la Producer Bonga kwa sababu nimefanya kazi kama producer muda mrefu sana. Kama Bonga nimefanya kazi na msanii kama Harmonize, na Marioo, Ruby, wasanii wengi wa nje na ndani, kina Burna Boy, kina Joy Boy, wasanii wengi ambao nafanya nao kazi, ila pia sasa hivi nimeamua kustick kama msanii, nafanya project zangu mimi kama mimi nikiwa chini ya management yangu mpya ambayo nafanya nao kazi sasa hivi inaitwa Lycos Empire.
Kwenye muziki unatumia jina gani? Ni hilo hilo la kwenye kuproduce au umebadilisha jina?
Kwenye music natumia jina langu hilo Bonga au Producer Bonga. Hata kwenye platform zangu zote ukiandika tu Producer Bonga unaweza kunipata kirahisi sana.
Kwa upande wa usanii sasa tuachane na masuala ya kuproduce. Kazi ngapi ambazo umeziachia mpaka sasa?
Na nyimbo kama 6 mpaka sasa hivi ambazo ndo nimeachia official. Na nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Basi, na pili ndo ni kama kutoa EP ambayo inaitwa kwa jina la Pokea ambayo imebeba nyimbo 5.
Ni kwa nini EP?
Tulikaa na timu yangu kwa sababu Bonga kama Bonga, watu wengi washamzoea Bonga ni kama producer, unajua. Kwa hiyo nilipohamia kwenye upande wa kuimba nikatoa nyimbo yangu ya kwanza ambayo inaenda kwa jina la Basi. Tuliacha muda wa kama mwezi mmoja na baada hapo tukaja na EP ya Nipokee EP ambayo ina nyimbo 5. Kuna nyimbo ya kwanza ambayo inaitwa Coco, ndio track namba 1 katika EP yangu, na kuna ya pili inaitwa Give Me Chance featuring Alice Kela. Kuna ya tatu inaitwa Unamuonaje, ni memba mwenyewe pia hiyo. Kuna ya nne inaitwa Angela, memba mwenyewe pia, na kuna ya tano inaitwa Mniombe. Ni nyimbo ambazo zinapatikana kwenye EP.
Na hizi kazi umeziachia umefanya mwenyewe au kuna some producers umewashirikisha?
Toka nimeanza kuimba katika kazi ambayo ni producer mwenyewe ni moja tu. Hizo nyingine zote ni producer na producer wenzangu. Nadhani Masai amehusika sana, producer wangu fulani anaitwa Masai ambaye tuko naye hapa Lycos. Amefanyia nyimbo kama 4, na moja ambayo nimefanya mimi na moja amefanya producer anaitwa Hunter. Yeah.
Kuna collaboration yoyote umefanya au umefanya mwenyewe?
Kwenye EP nilibahatika kufanya na Alice Kela kwa sababu pia niliamini uwezo wake na niliona ni mtu ambaye anaimba sana, kwa sababu ni mtu ambaye nilifanya naye kazi kama msanii wangu katika studio ambayo nilikuwa nipo before. Kwa hiyo nilipokuja kufanya naye, nikaja kufanya naye collab kwa sababu nilikuwa naamini sana katika uwezo wake na anavyoimba. Kama na collab sasa hivi karibuni nataka nifanye na Otile Brown, bado za ndani hapa tufanye na msanii kama Rio. Kuna wasanii wengi ambao nimefanya nao ndani hapa. Kuna Madada Ambalulu, wasanii wengi, na pia kwa nje pia nilikuwa ndo tunamalizia nani collab yangu mimi na Joeboy. Yeah.
Tunaona ulikuwa ni producer na hatujajua umeachana kabisa na uproducer, umerudi kwenye muziki au hii imekaa?
Na sasa hivi nafanya music kiujumla, inamaanisha kwamba naimba na pia na produce. Najitahidi tu kubalance muda wangu wakati wa kufanya production na wakati wa kufanya harakati zangu kama msanii ambaye nataka kufika sehemu. Kwa hiyo lakini focus yangu kubwa sasa hivi iko kama msanii sana.
Okay, kwenye kazi yoyote lazima mtu ajiongeze. Kama tunavyoona Bonga ni producer, pia ameamua kujiongeza katika kufanya kitu kingine ambacho anaona kitaweza kumuingizia kipato. Hii ni Makorokocho TV. Pia unaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Makorokocho TV ili uwe wa kwanza kupata update zote. Mimi naitwa Winnie Mari, pia Instagram napatikana kama Winnie_Mari.